Mshabiki wa klabu ya Simba au timu ya Simba, kwa matokeo yaliyotokea kuhusu masuala ya robo nani quarter final kupangiwa na Wydad Casablanca, pia ni moja ya changamoto ambazo tunajua kabisa kwamba tunakutana na timu kubwa yenye uwekezaji mkubwa, na si ukilinganisha na sisi tulivyo, timu yetu uwekezaji wake mdogo, lakini kwenye mpira hakuna uwekezaji mkubwa hata kama angekuwa na bilioni 100. Lakini kinachohitajika ni mpira uwanjani. Mtu akikupatia atakupiga, hata kama na kikosi chao kikubwa kimeshachukua klabu bingwa mara chungu mzima, sisi bado ni kama vile underdog. Lakini tuna uhakika kwamba mpira ni uwanjani, kitakechotokea uwanjani ndicho tutakachokifanya. Wakikaa vibaya, basi na sisi tunaamua kujisevia wenyewe. Jua kuna kitu kimoja, unaweza ukajipa matumaini ya tayari wewe umeshakufa, lakini ukajipa matumaini kwamba mimi niko hai, kumbe vile roho yako ishanadiwa. Kwa sababu huyo mtu anaozungumza kwamba atampiga ni kitu ambacho hakiwezekani. Anatakiwa ajiulize kwamba niliwezaje kupigwa nyumbani nikapigwa tena na ugenini. Kitu kikubwa alitakiwa waongelee kimichezo, wasiongelee kishabiki. Kiuhalisia Rivers ni timu kubwa na pia vile vile Yanga ni timu kubwa. Wasije wakapiga mahesabu ya kusema kwamba tuna unafuu wa kuweza kupita pale. Umeelewa? Hata hao Simba wasije wakajipa matumaini kwamba tulishakutana nao mara chungu mzima miaka ya nyuma, kwamba hawa tunawafahamu, sio wale. Kwa hiyo waliokuwepo sio wale utakao wakuta katika pichi. Kwa hiyo kitu kikubwa, timu zetu zinahitajika zijitambue, zicheze mpira wa kuweza, yani wakufa na kupona, jasho au damu, tuweze kuvuka quarter final, tuingie semi final, hatimaye tuingie kwenye finali. Ila wenzetu kama ameamua kusema hivyo sawa, sisi hatuwakatalii, kwa sababu mdomo ulimponza kichwa. Mdomo ulimponza kichwa. Maneno haya huwa yanamletea mtu matatizo. Wajashangaa mtu umepigwa kichwa, miguu juu, umepigwa ngumi, oh, unijui, huku unarudi nyuma, unijui. Matokeo yako ushapigwa, umezalilishwa kwa watoto. Kitu kikubwa ni wao wajipange kama wao, wasije wakasema Rivers ya mwaka ule ndio Rivers ya mwaka huu, na wale Rivers wasije wakasema tuliowapiga mwaka ule ndio Yanga ya mwaka huu. Hapana. Kitu kikubwa ni kwenye pichi tuangalie mpira utachezwaje, na Simba nako tuangalie mpira utachezwaje. Tumeshafikia mahala patamu tena pazuri tu pa kuweza kujifikiria, kumbe na sisi tunaweza. Kwa nini tusithubutu?
Mshabiki mkeleketwa wa Yanga Afrika. Ratiba nimepokea vizuri kwa sababu ni mashindano. Na mashindano sio kama wale mabwana wamejipanga vibaya. Wale mabwana wametutoa mwaka jana na sisi tukakubali matokeo kwa sababu mpira ni dakika 90 zote. Tulikubali mchezo, walituzidi kwa kila mbinu. Sasa na sisi mwaka huu tumejipanga kwa kila mbinu. Tutaweza kuonyesha kwa sababu siwezi kutabiri kwamba tutawafunga wale. Mpira ni dakika 90. Na mpira hauna mwenyewe. Yoyote utakusabiri kwamba tutashinda, kumbe tutafungwa hapa. Timu nyingi hata za Ulaya wanategemea kwamba yule ni kibonde alinifunga mwaka jana, basi mwaka huu atajilinda kwa sababu nipunguze yale machungu yao. Nifunga mwaka jana. Je, funga au wataweza kunifunga tena? Mimi mawazo yangu ni hayo tu.